Huonekana asubuhi ya leo tunakwenda kuzitafuta pointi tatu, tukaongeza na zile tulizonazo tatu zikawa sita kwa ajili ya kwenda kuitafuta robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika ya wakubwa wenzetu ya wanaocheza makombe ya Ruza huko.
Kwani kuna ya wadogo?
Ndio wadogo wale.
Wale wadogo wadogo.
Ndio wanacheza Ruza huko, kombe la Ruza huko.
Sawa, Mwakatalima mnaingia katika mchezo huu dhidi ya Vipers, lakini na rekodi mbaya mechi ya mwisho Benjamin Mkapa.
Sawa, hata wale nani walianzaga hivyo hivyo kwenye kombe la dunia, walianza na rekodi mbaya alafu wakafika mbali vile Argentina.
Argentina. Kwa Simba ni sana Argentina.
Sasa yani Simba ni sawa na Argentina kwa sababu hata ukimwangalia mikato ya Chama na Messi, swala tu Chama alizaliwa Zambia, Messi kazaliwa Argentina, lakini mikato ni ile ile, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kwa hiyo Simba kama Argentina.
Sawa, Vipers haiwatishi licha kwamba mmeshinda ugenini na mna rekodi pia ya kuwafunga Galaxy nyumbani, ugenini mkaja mkapoteza nyumbani.
Mpira tumekwambia kwa Mkapa atoki mtu, tusubiriane mpira ukisha. Vipers tutampiga mbili mbili tu, akileta ujeuri tutapiga tatu basi.
Mbili. Kuna naambia wana Simba tegemea alama tatu.
Akituzingua tutapiga hata nne, lakini tutampiga mbili. Akileta ujeuri tutapiga tatu, akituzingua tutamzingua tutapiga nne.
Msimu huu wana Simba mmekuwa mkiombea wapinzani wenu wa mmoja afungwe mmoja ashinde ndio nyewe mpate nafasi ya kukaa juu zaidi. Na tofauti na wakati mwingine msimu uliopita kama vile kufunga yenu msimu huu imetafuta kwa tabu kweli kweli.
Sawa, hata hao wenyewe nao wanaomba Mungu Simba ifungwe, kwa sababu wanajua Simba inaingia robo finali, lakini mimi mwenyewe naombea wafe, na mimi naombea tu kwamba Oloya afungwe, namuombea tena huyu huyu ninayecheza naye afungwe. Kwa hiyo kila mtu anamuombea baya mwenzie, lakini mimi dua langu ni kubwa kuliko la kwao.
Kwa sababu wao wakishinda mambo ni magumu.
Sisi tuna Mungu, sisi tuna Mungu, wao wana watu.
Bwana. Kwa jinsi ambavyo unatazama kundi lenu, kwa sababu baada ya mchezo huu mnacheza na Horoya hapa nyumbani.
Kwa hiyo ndio
Na hiyo ni kama vile finali.
ya tunazitaka zile pointi, na miaka yote ukifuatilia Simba anacheza klabu bingwa, anacheza shirikisho, timu ambazo anacheza nazo Simba ndizo zinaingia fainali.
Unaonaje ugumu wa hili kundi?
Umeona ukubwa wa Simba? Ndizo, hakuna Simba amewahi kushiriki mashindano haya toka ameanza kwenye group stage mpaka anakwenda kwenye robo. Yaani wale wanaotoka kwenye kundi la Simba mmoja wapo anakwenda kucheza fainali. Uone kwamba ni ukubwa huu. Ya.
Kwa hiyo unasema Simba ipo next year inacheza finali.
Hata mchicha ulianza kama mbuyu. Ahali hawakutoka moja kwa moja wakaenda wakachukua klabu bingwa. Walianza hivyo hivyo na walikuwa wanapigwa, wanaondoka, wananyoka, tunasogea. Mbona sisi tunasogea? Na sisi ndio tumeifanya Tanzania ijulikane kwenye soka. Simba Sports.
Na sio wengine.
Wakina nani?
Kwa hiyo simuona kama alisema kwamba bila wao kumfunga Club Africain tusingefika namba 5.
Bila wao kumfunga nani?
Kumfunga Club Africain Tunisia hapo.
Sasa sisi tulimfunga Ahali, bingwa wa mashindano mara ngapi? Sijui 5 4. Wameingia mara ngapi? Sasa hivi ndio wamejipapatua papatua, wamesogea sogea. Ali Kamwe wenyewe mpira kaujua juzi. Ali Kamwe kaanza kushabikia mpira 2013. Alikuwa anajua mpira wapi jamani? Hebu ugeni kwenye mpira ndio unawafanya watu walopoke lopoke. Yeye pale ukimsimulia nitajie kikosi cha Yanga cha mwaka 88, hata mchezaji mmoja mtaji. Na waagiza waandishi siku mkamshtukize, hebu tutajie kikosi cha 88.
Ajui.
Hata golikipa wala mchezaji mmoja hatumtaji.
Hamtaji.
Atakimbilia kwenye kugugo. Huu mpira sisi mpira tumeanza nao huko miaka hiyo. Huyo msemaji wao kaingia kwenye mpira juzi 2012 kama mchambuzi, kuja kushabikia mipira hii juzi. Jamani, ugeni.
Vipers, Mwakalima Vipers wakati wanaanza safari kuja huku walitweet bana.
Lakini tuache.
Aya, post yao uliiona ile?
Sasa leo si wanacheza na Zuena, tutawaonyesha.
Kwa hiyo nenyewe mlipokeaje lile?
Na sisi tunacheza na Mayasa.
Kwa leo ni Zuena versus Mayasa.
Leo tunacheza na Mayasa.
Sasa
Ya, kwa hiyo Mayasa na yeye leo atamjua Zuena anafanya nini.
bwana, bila shaka kiliwaumiza sana kile kitendo.
Ya. Tena watajuta kutufahamu. Na leo tutawaambia hayo majina.
Wameyatoa wapi?
Watasema.
Watasema hapa, si tumekwambia Lupaso kwenye kisahani.
Lakini
Haya, afe kipa, afe beki, afe Mang'ati, afe Masai, watajua hawajui leo.
msharajulikana Mayasa na Zuena nani bora.
Leo mimi nakwambiaje hapa, na hivi hawajazoea kucheza usiku mtume.
Watajuta.
Leo shida, leo tutawalia njaa, tutawapiga kwa njia yoyote.
Sawa, Mwakatalima, tunatambua leo ni zile milioni 5 za mama zinaendelea. Tunataka tuone nani atachukua nyingi, lakini pia kesho mwenzako nani atakuwa uwanjani.
Wana Simba ina hela, Simba ina hela. Sisi hatutegemei hela za msaada.
Sasa zile zinaongeza ongeza.
Hata shilingi ngapi bwana?
Si mshachukua milioni 5 Mwakatalima.
Sawa, tunashukuru mama, sisi tunamshukuru mama. Basi leo atuandalie 15 yetu.
Kesho mtani ukiangalia nafasi yake na
Siwezi kumzungumzia mimi mtu anayecheza best loser, anayecheza kombe la loser. Siwezi kukaa mimi nikaanza kumsimulia ya nini jezi za manyoka nyoka. Majezi yale najua ili mpira ule unaungua.
au
Ya nini mimi nikaanza kumsimulia jirani yangu? Mimi sina muda wa kumsimulia jirani yangu. Mimi nasimulia nyumbani kwangu, watoto wangu wanakulaje, Simba yangu inayonipa burudani. Nikaanze kumsifia mtu kwa sababu gani? Kafanya nini nchi hii? Tuzungumze habari ya Simba Sports Club. Au wengine mimi watajua wenyewe huko walipo.
Sawa, Mwakatalima wewe ni mtu wa mpira na unaujua mpira.
Ndio. Ndio.
Kusema kweli mpenzi wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Au sio?
Sema.
Sawa. Hili sakata la Faisal unalizungumziaje?
Halinihusu.
Lakini kwa wewe sasa mimi
Tusubiri Simba Day. Nimesema halinihusu, tusubiri Simba Day.
mimi namaanisha nini ujue Mwakatalima?
Yeah.
Kwamba jinsi ambavyo unamtazama kijana ujue anazidi kupotea kwenye macho ya watu. Wewe unawashauri nini wenzako?
Hawezi kupotea kama una mpira mpira tu. Hawezi kupotea. Sawa. Watu wasiojua maana ya mpira ndio maana hawana mchezaji yoyote waliyemuuza Ulaya. Leo hii nakwambia Opa Clement kauzwa Uturuki. Uturuki kauzwa.
Opa, kauzwa.
Simba wamekula hela. Udangana mchezaji mpaka anaishia hapo hapo. Mwache mtu akatafute hela.
Lakini wewe umesema mtu aje mezani.
Uwezi ngoja, hakuna cha mezani bwana. Mtoto ametoka Tandale anakwenda kukaa Masaki, roho inakuuma. Wamwache mtoto akale. Wewe leo hii umenunuliwa, ulikuwa na kivisti, alafu mtu amekuletea VX.
Basi hala.
Tubadilike. Mtu ameondoka, alikuwa anakula ugali na sukari. Ugali na sukari wapi na wapi? Ameenda kukutana kule na mibiriani, miegi chopu, mihambagi, chai za huko. Ya nini akae huko unaendelea kulia njaa? Na nawaambia, na mimi namwambia dogo, komaa hivyo hivyo, bora akae nyumbani asicheze mpira, akafanye mazoezi. Na yule nakwambia hawezi kuharibikiwa dogo yule.
Sasa sioni kwamba ataharibikiwa.
Yani sisi tunaweza tukachanga, Simba tuna hela, tukampeleka Dubai, akaendelea kufanya mazoezi, akaendelea kucheza tu. Unajua unapofanya mazoezi,
Faisal huyu yenyewe mumchangie atakubali?
kwa nini? Si mpira pesa? Sisi ndio wenye pesa, sisi ndio.
Na yeye mwenyewe akasema maslahi.
Naye ameangalia maslahi.